Wanaonitazama popote na kukaribisha pia na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu kuonekana mchana wa leo inagharimu mkono wa Bwana. Basi majina yangu ni Apostle Lawrence Kamau, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninajua kwamba Mungu aliweza kunipenda. Dunia ilikuwa imenikataa. Dunia ile kazi ilinifanyisha ni gumu, kazi ambayo haina faida. Lakini tangu nimjue Yesu Kristo nimepata faida, na ninaweza sema ninajivunia kuwa mwana wa Mungu. Basi ningetaka ya kwamba kabla tuingie kwa ibada nikwambie niko nchi inaitwa Kenya, mji mkuu wa Nairobi. Niko sehemu inaitwa Kasarani na hudumu la kanisa inaitwa Jesus Signs and Wonders International Church. Ukienda kwa Facebook utatupata pale ukiandika Jesus Signs and Wonders International Church. Uende pale kwa YouTube ukiandika Jesus Signs and Wonders International Church utatupata na utaweza kuelekeshwa. Kuna namba ziko hapo. Ukienda kwa TikTok ni Apostle Lawrence 254. Apostle Lawrence 254. Kwa nini niweze kuwatafuta na njia kubwa hivi? Niweze kuwaelezea kile ambacho mimi najua na nilijua kupitia Mungu, kwa sababu nilikuwa kama wewe. Naongea na wale watu ambao hawamjui. Nilikuwa kama wewe, nikadanganyika na dunia, lakini nilipomjua nikaweza kuwa na werevu ambao ni wa kiroho na wa kimwili, kwa maana Roho wa Mungu akikuongoza utafika kule unaenda. Basi ningetaka ukaribishe marafiki, mshare na wao, share na wao, wakaribishe kwa platform hizo ambazo ni tatu. Waweza kuwa kwa TikTok live, unaweza ukaalika watu ili waweze wakasikiza kile ambacho naweza nikakupatia. Kumbuka ya kwamba on Friday nilikuwa pale kwa kiwanja na nikakuelezea mambo mawili matatu. Hiyo clip umewekewa hapo, utarudia utaona. Nikakwambia magugu inamea tu hata pasipo msaada wa mtu, inamea tu na itasumbuliwa, itamea tu na itakuwa. Na ni kwa nini imee na haijapandwa? Kwa nini magugu imee na haijapandwa? Ni kwa sababu kitu yote ambacho hakina faida hakina adui, lakini kitu chochote kiko na faida kitafaidi mtu ama kitafaidi Mungu, lazima kiwe na adui. Magugu yatamea tu na yatamea na itamea, hata mvua itakuja itaifunika, na bado magugu itainuka, bado magugu itaendelea, bado magugu haitakuwa na upingamizi. Ni kwa sababu hakuna mtu atakuwa na faida nayo, haitakuliwa, hata ng'ombe itapita tu. Lakini mahindi haitakuwa pasipo kutunzwa, haitakuwa pasipo pandwa, haitamea pasipo kupandwa na mtu, itakuwa mbegu. Kupuka mbegu inaenda mchangani, inaoza. Hakuna mbegu ambayo itamea pasipo kuoza. Hakuna mbegu itamea pasipo kuoza. Lazima ipandwe mchangani ioze, kisha iote, ile mbegu itakufa, lakini mmea utapanda. Ukitunzwa na mwenyewe utakuja kuliwa, lakini usipotunzwa hautaliwa. Hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Hivyo ndivyo wokovu ulivyo. Kama hutatunza hata uokoke, kabla uokoke ni lazima ujue jinsi ya kutunza.
Hiyo wokovu, kwa maana umetoka kwa kikundi fulani unaingia kwa kikundi kingine fulani, utakuwa mwasi. Ukitoka kwa Yesu, kwa Mungu, ukitoka kwa shetani uingie kwa Mungu, utakuwa mwasi kule umetoka. Na ndiposa unaona wale watu wako na kitu ama wale watu wako na maono watauawa. Shetani atatafuta kila mbinu awaue. Na ndiposa naambia watu ya kwamba utakapookoka we ni mwasi, lazima ujaribu kulinda ama kuwa na nguvu za kulinda. Yesu akasema, na mwenye nguvu na mwenye nyumba angejua mwizi atakuja saa ngapi, angekaa macho na alinde, la sivyo atakuja na apokonywe mpaka silaha. Ujumbe wangu wa siku ya leo, Mungu afufue kilichokufa katika maisha yako. Mungu afufue kilichokufa katika maisha yako. Watu wengi wamekwisha kuuawa, wamekwisha kuuawiwa destiny zao, nyota zao zimekufa. Nia ya Mungu kuja kuleta mwanae wa pekee ni ili amwaminie awe na uzima, na uzima huo uwe wa milele, sio uzima ambao wa kufa, uwe ni wa milele. Ukisoma Ezekiel 37 verse 1, kitabu cha Ezekieli 37 mstari wake ni wa kwanza.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanitoa nje kwa Roho wa Bwana na kuniweka katikati ya bonde lililokuwa limejaa mifupa tele. Kanipitisha pande zote kwenye hizo mifupa, nami nikaona mifupa mingi sana ndani ya lile bonde, mifupa iliyokuwa imekauka sana. Akaniuliza, mwanadamu, mifupa hii yaweza kuishi? Nikajibu, E Bwana Mwenyezi, wewe peke yako wajua. Ndipo akaniambia, itabirie mifupa hii na uiambie, enyi mifupa mikavu, sikieni neno la Bwana. Hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo kwa hii mifupa: nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. Nitawawekea mishipa nanyi nitaifanya nyama ije juu yenu na kuwafunika kwa ngozi. Nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtakuwa hai. Ndipo mtakapojua kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatabiri kama nilivyoamriwa. Wakati nilipokuwa ninatabiri, kukawa na sauti ya kugongana, nayo mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama mishipa na nyama vikatokea juu ya mifupa, na ngozi ikaifunika, lakini hapakuwepo pumzi ndani yake. Ndipo aliponiambia, utabirie upepo, tabiri mwanadamu na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo, njoo kutoka pande nne, e pumzi, nawe upulizie pumzi ndani ya hawa waliouawa ili wapate kuishi. Hivyo nikatabiri kama alivyoniamuru, nayo pumzi ikawaingia, wakawa hai na wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Ndipo akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Nao wanasema, mifupa yetu imekauka na tumaini letu limetoweka.
Amen. Maandiko inasema Hezekia alionyeshwa watu waliouawa. Waliuawa, haikuwa mpango wa Mungu wauawe. Lakini maandiko inasema mkono wa Bwana ukawa juu yake, naye akapewa uwezo wa kwenda kufufua wale walioua. Walitarajia wameua na hiyo imefika mwisho, na wakasema ni hivyo, kwa maana nyama zikiondoka mifupa, maandiko inasema ni mifupa mikavu sana. Biblia inasema, inaongeza, ni mikavu sana. Akaambiwa Hezekia na kutuma utabirie mifupa hii, naye akamwambia Bwana, sijui, wewe ndiye wajua. Akamwambia sasa utatabiri ili ya kwamba hawa watu waweze kufufuka. Utatabiri ya kwamba Nyama na damu na nini, kwa sababu alimwambia tabiri, kwa maana hii ni jeshi lililouawa kinyume changu. Waliuawa kinyume cha mpango wa Jehova, waliuawa kinyume, watu wengi wameuawa. Hezekia akatumwa akaambiwa, enda kwenye bonde nalo limejaa mifupa, na uangalie Mungu mipango yake. Mifupa hii imechanganyika, imechanganyikana, kwa maana watu walipouawa waliwekwa rundo, nyama zikatoweka, ngozi zikatoweka, ikabaki mifupa ikichomwa na jua. Wale waliowaua walisema imefika mwisho, lakini Mungu alikuwa na kusudi na jeshi la Waisraeli. Basi akaambiwa tabiri, basi ikawa kuwa na mifupa na mishipa, ikaweza kuwa na ngozi. Alipoambiwa tabiri upepo uje, akasikia mgongano wa mifupa ikirudiana, kila mfupa na mwenzake, hakuna mchanganyiko, ni mfupa kwa mfupa mwenzake, kichwa kinaenda kwa mwili, hakuna mchanganyiko. Isemekane hii mifupa ilikuwa ya huyu. Mungu alikuwa already amekwisha, mbingu ilikuwa imepanga. Kuna watu wameuawa, hata kuna watu wameuawiwa destiny zao, kuna watu wameuawiwa huduma zao, kuna watu wamekufa na sio mapenzi ya Bwana, ni kinyume cha Bwana. Na ndiposa anamtuma Ezekieli. Mawazo ya Mungu akiinua nabii ama akiinua mtumishi wake ni kusudi la mtu mmoja mahali, ni kusudi la mtu mmoja mahali. Amenyanyaswa huyu mtu, amesumbuka. Kumbuka katika Zekaria 3 maandiko inasema kuhani wa Bwana alisimama pale, Joshua. Ni Zekaria 3 mstari wa kwanza. Alikaa pale na nguo matambara. Nguo hizi hazikuwa zake. Akakaa na nguo za umaskini, hazikuwa zake. Akakaa na hofu, na ako kwa nyumba ya Bwana, ako kwa madhabahu. Unaweza kuwa kwa madhabahu na uwe na shida, kwa sababu kuna kitu kinapingana na wewe. Kuna roho inakufuata, kuna madhabahu inaongea kwa niaba yako, kuna roho inaongea. Ukiangalia kitabu cha Waamuzi 6, aliambiwa Gideoni, kabla uende vita lazima uue nguvu za maadui. Nguvu za maadui ni nini? Aliambiwa pale Judges 6 verse 25, chukua ng'ombe wa mwaka 7, enda ubomoe uwezo wao, enda uharibu uwezo wao mahali ambapo wanaabudia, enda uondoe. Ukiondoa nguvu zao, ukiondoa hawataweza kupaa, ni kwa sababu mabawa yao haitakuwa na uwezo. Kile ambacho kinafanya mwanadamu agandamizwe ni kutokujua ni nini, ni wapi nitakapokwenda, ni nani, nani yako na nguvu zangu za kuniokoa. Hezekia akatumwa akaambiwa, enda ukaokoe jeshi lililouawa, enda ukafufue jeshi, enda ukafufue watu. Kuna watu wamelala leo mahospitalini, sio mpango wa Jehova. Kuna mtu amelala leo hata kitandani, sio mpango wa Jehova. Kuna mtu amelala, kuna mtu ananitazama hata amesunguka, amesunguka kila sehemu, amesunguka, lakini hana msaada. Yule mama alisunguka kwa matibabu, akaenda kwa waaguzi, anavuja tu damu miaka 38, anavuja tu miaka 12, anavuja tu damu, anavuja, ingawa mali yake ilienda, mpaka wakati alipatana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza ukasumbuka na ukataabika, Unaweza kuwa mahali unanitazama, hata wengine wameweka dawa wanywe wafe, wengine ni makamba wameweka wakiwa na kusudi ya kwamba tumaini lao limefika mwisho. Nimetumwa na Jehova nikwambie leo, nimeamshwa na ndoto. Ndoto moja nilikuwa napiga nyimbo, na sio nyimbo ambazo ninazijua, lakini nilipokuwa ninapiga nyimbo nilikuwa na furaha, hakukuwa na watu wamenizingira, lakini nilikuwa ninaona kuna mtu ananisikiza akiwa mahali amejificha. Nikapiga gita. Wakati nimekuja kuamka, nikaamka nikicheka kwa vile ambavyo gita hiyo ilikuwa inalia vizuri. Unaweza kuwa ulikuwa kwa taabu, kuna jambo jipya Bwana anaenda kutenda. Kuna mambo ambayo unatakiwa uyafanye, naye Mungu akafanye yake. Wale wanne wenye ukoma walifanya yao, ingawa wanaumwa na miguu, ingawa wana vidonda. Kumbuka ugonjwa wa ukoma ni ugonjwa wa vidonda, lakini wametupwa nje ya hema. Watu wamekosa tumaini na wao, watu wamekosa tumaini na wale watu. Wakasema kwa sababu hawa watu ni wakufa, wacha tuwatupe nje ya hema. Utapata hiyo historia pale kitabu cha Wafalme wa Pili 7, wanne walitupwa. Nimekuja hapa kuomba asubuhi, nimeamka mapema sana. Nimeamka mapema sana, saa 12 imenikuta barabara, ikawa ni stima zilipotea. Nilikuwa napiga guo pa na ulijiuliza, Mungu, sasa kama ingekuwa ni kasi ningekuwa tu na tochi, lakini kwa sababu ya nyumba ya Mungu watu watarelax, watu wataona ni kawaida. Siku ya leo sio kawaida. Na kuambiaga nilitoka mbali, kule Mungu amenitoa ni mbali, kule Mungu amenitoa. Wanne wenye ukoma wakatupwa nje ya hema, wasiambukishe wengine ukoma, waende wafe, wakifa watazikwa tu. Lakini Elisha alipotabiri pale akasema, kesho masaa kama ya Samaria kutakuwa na unga utauzwa shekeli kwenye lango. Hakukosi wa kupinga. Walipinga na wakasema ya kwamba haiwezekani, ya kwamba haiwezekani, ingawa hata madirisha ya mbinguni yatafunguliwa haitawezekana. Basi Elisha akamwambia, na utaiona lakini hautakula. Mimi niko hapa. Mtu yeyote ako kwa safari lazima awe na vikwazo. Hii ni safari tunaenda. Hii ni safari tunaenda. Masaibu yako sio yangu. Shida zako sio zangu. Kile kinafanya nilie sio hiyo kinafanya we ulie. Mtu mmoja aliniuliza, kwa nini haujarishwi na gari na una gari ya kutembea nayo? Nikamwambia kuna mambo moja haiwezi fanya mimi nipige roho yangu ama nikuwe najipiga chafu, niweke mkono wangu hapa kwa sababu ya chuma. Kumbuka ya kwamba nikizaliwa sikuwa na gari. Nimechunga miaka 8 bila. Nimechunga miaka 8 nikilipwa mshahara, mama yangu akichukua. Sikuweza kujifaidi na mshahara. Kumbuka hatukuwa na baba. Mzee huyu akikutana na mama anampatia hizo pesa, anakuja ananiambia, na ujue nilikutana na mama yako na nikampatia mshahara, ni sawa. Kwa hivyo yule Mungu ambaye alitengeneza njia hiyo na nikafika hapa, hata kule ninaenda, na ujue the more unainuliwa na Bwana, vita inaongezeka. Mafuta ambayo Bwana amekupa wakati anaiongeza dhoruba na mawimbi. Ukiangalia Marko 5, Yesu Kristo akiwa baharini, kumbuka maroho zinajua Yesu mwana wa Mungu anakuja, wanatupa dhoruba mpaka wakati Yesu akalala kidogo.
Wanafunzi wake wakaona wanachota maji, mawimbi inaingiza maji kwa merikebu. Lakini walipogundua wako na Mwokozi, wakamwamsha Yesu Kristo, wakamwambia, mwana wa Mungu, bahari itatuua. Yesu akaamka na akakemea dhoruba na bahari ikawa shwari. Je, uko na Yesu ndani yako? Kinga yako ni nini kikinuka? Kinga yako ni nini? Nini ambacho utafanya wakati wa shida? Hao watu ikawa ni jeshi wamekufa, wako na tumaini ya siku zijazo. Ikawa wale waliwaua walisema it's finished, imeisha. Hata walipomuua Yesu walisema imeisha. Mimi nilikwambia power ile Mungu ameweka kwa mikono ya mitume, akamwambia Paulo, na ndani yako Petro nitajenga kanisa, nitalijenga kanisa na misingi ya kuzimu haitaweza kutingiza lile kanisa, kwa maana litakuwa juu ya mwamba imara. Yesu alipokufa alienda kuzimu na akaitisha funguo. Shetani ananga funguo. Aliposa nilikwambia wanaoamini sanamu ni ubatili, wasikutishe. Waliua jeshi, lakini Hezekia anatumwa na mkono wa Bwana juu yake. Mkono wa Bwana ukiwa juu yako, nobody can stop God direction. Mimi najua wakati kuna watu watakufinyilia, wakati umefinyika. Kuna watu watakufinyilia. Ayubu aligojeka, mke wake akamwambia, na huyu Mungu unayefuata kwani ni Mungu mgani? Na si umulaani, na si ulaani huyu Mungu ukufe. Lakini akaona ujinga ndani ya mke wake, ndani ya mke wake. Never agree with devil. Usikubaliane na shetani. Niliambia jana mtumishi mmoja wa Bwana akaniambia, mimi mahali nimefika nimelemewa na hata nataka kubomoa hiyo kanisa. Nikamwambia ninataka kuhama, nataka kuhama. Kuhama ni kimungu, kwa maana wakikukataa sehemu hii, tafuta sehemu nyingine utakubalika. Sio kwote Yesu alienda akakubalika, na sio kila nyumba utakubalika, na sio kila watu, kila jambo utafanya watu wakubaliane nalo. Watakuwa against, watakuwa kinyume. Nikakwambia pale ukisoma Nehemia 4 inasema walipoanza ujenzi hawakupendezwa na ujenzi Sanbalati na Tobia. Sanbalati na Tobia waliangalia wakaona, wanajua tu kila wanafanya Wayahudi ni kizuri kwao, kila wanafanya Wayahudi ni kizuri. Wanajua tu kwenda kanisa kwako ni kuzuri, wanajua tu kuamka kwenda kutafuta Mungu ni vizuri, lakini jambo na kwa njia nyingine watapinga, kwa sababu hawataki upate uzuri, hawataki upate uzuri huo. Nikamwambia kuhama sio shida, hata wewe kuhama sio shida. Shida kule unaenda, kuna Mungu mbele yako, ama kuna sauti umesikia ya Mungu. Kile utaenda kufanya lazima kwanza usikize, usikize mbingu, usikize. Mtu mmoja nikamwambia usipige moyo wako ama ukuwe na hofu na kile unatafuta kama unamjua Mungu. Ni kuomba Mungu na kurelax. Kwa maana kuna mambo yatatokea na ni lazima yatokee. Kuna mambo utajaribu kukosa kuyaona. Kuogopa watu ni mtego, na utaweza sababisha Mungu akafanya waje. Kuna mambo utaogopa iwe ni mtego.
Kuna mambo ambayo utafikiria tu na uyaogope, yaje yakushinde, lakini ukimwamini Mungu utashinda. Kuna watu leo wameuawa, kuna watu wananitazama waliuawa na wakamalizanwa na wao. Mungu ananiambia kwamba hao ndio Bwana atakuja, watakuja kuwa tegemeo ya siku zijazo. Kuna mtu ananitazama ni mgonjwa, hata presha yake haishuki, presha yake haishuki, na sio kusema atakufa, hatakufa. Kama ni mpango wa Bwana na amepanga uyapitie hayo. Nikaombea mama moja Kinangop, North Kinangop kule Engineer. Nikamwambia mama, Bwana atakutoa huko na hiyo magonjwa itakuja kuisha, hiyo magonjwa itakuja kuondoka. Sasa magonjwa imeondoka na amehama huko. Nikamwombea. Sasa akaniambia juzi ako na uvimbe na kauvimbe. Nikamwambia wacha nikwambie, shetani hawezi ondoka kwako hivi hivi, kwa maana haamini ameshindwa. Njia imetokea ya China. Sana ndiposa wanapinga hiyo ili ya kwamba asiweze kwenda. Lakini kama Mungu yuko mbele yako, nani huyu awezaye kupinga maono yako? Leo kuna watu Bwana anaenda kufufua. Kuna jeshi liliuawa, kuna kazi iliuawa, kuna huduma imeuawa. Bwana amenituma nikwambie, usife moyo hata kama umebakia. Kuna wivu katika makanisa, kuna roho saa hii inatembea kwa kazi sana, kwa kazi sana, inatembea kwa kazi sana. Yaani wamegonga kwa kazi sana, ikijaribu kutoa watu kwa wema, inatoa watu kwa wema wa Bwana. Kwa maana watu wakiwa kwa wema wa Bwana wako na ulinzi, wako na mwavuli, wako na kimbilio, wako na msaada. Sasa wataonyeshwa Mungu amekaa. Haya ni mafupa makavu, hata hayaombi. Mifupa hii haiombi. Lakini Mungu alikuwa na mpango. Mliwaua mkidhani wameisha, lakini hili ni jeshi. Alipotabiri wakaamka na wakawa jeshi kubwa. Naenda kuinua mtu asubuhi ya leo. Kuna mtu vision yake ilikufa. Kile ambacho nataka nikwambie, kinywa chako kiendelee kutamka, kiendelee kunena ushindi, kiendelee kunena baraka, kiendelee kunena mimi sio wa kushindwa, mimi ni wa kushinda. Hakuna mtu wa vita, hakuna ajali, hakuna kifo. Usiagree hata kama daktari ameongea na akasema sasa endeni mkazike. Lazaro alizikwa, lakini Yesu alipoingia kamuuliza Martha, kaburi liko wapi? Kaburi liko wapi? Hata Yesu anauliza sasa, kaburi lako liko wapi? Ni wapi walikuzika? Ni wapi walizika kazi yako? Ni wapi walizika nyota yako? Bwana Yesu ako tayari kusikia kutoka kwako, kutoka kwako. Anasikiza, anasikiza, anasikiza wale walio wake. Anasema macho ya Mungu inaangaza usiku na mchana, akiangalia na akilinda wale ambao wameitanishwa na yeye. Nakwambia vita ni kali, lakini Bwana akiwa upande wetu. Ukisoma maandiko, naomba Mungu akupiganie vita zako ili ufanikiwe ama ufanikishe maono na ndoto. Mimi niko na maono makubwa. Unaona kile ninafanya, niko na maono makubwa sana, maono makubwa sana. Na ninaamini Mungu, maono haya Mungu amenipa maono. Nikiwa pale nachunga ng'ombe, nilikuwa na hesabu basi zikipanda Nairobi, naenda pale na hesabu, naweka mawe Naweka mawe, ikifika 200 nasema ni zangu, narudi msituni. Shetani kile ambacho ako na shida naye, ako na shida naye ni maono yako auwe. Na ndiposa kuna watu wameanoitiwa kwa shetani, waende wakipinga shauri lako, wakipinga maono yako, wakiongea kinyume chako. Wana wa Daudi, mzaliwa wake anaitwa Absalomu. CCTV iko amegonga, sio polisi pale, ita traffic. Maandiko inasema Mungu akiamua kukuinua atakuinua, na niposa ya kwamba ujue kuna Mungu. Mungu akiamua kukuinua, naomba Mungu akupiganie, akupiganie vita zako ili ufanikiwe. Ukisoma kitabu cha Isaia 45 verse 1, Isaia 45 verse 1, ameua taa, atatengeneza tu, amekwaruza pande moja, atatengeneza tu, ni agũthondeka kina insurance ndathome hau. Isaia 45 verse 1.
Hili ndilo asemalo Bwana kwa mpakwa mafuta wake Koreshi, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, kutiisha mataifa mbele yake na kuwavua wafalme silaha zao, kufungua milango mbele yake ili milango isije yakafungwa. Nitakwenda mbele yako na kusawazisha milima, nitavunjavunja malango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nitakupa hazina za gizani, mali zilizofichwa mahali pasiri, ili upate kujua ya kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wa Israeli akuitaye kwa jina lako. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu, Israeli niliyemchagua, nimekuita wewe kwa jina lako na kukupa jina la heshima, ingawa wewe hunitambui. Mimi ndimi Bwana, wala hakuna mwingine, zaidi yangu hakuna Mungu. Nitakutia nguvu ingawa wewe hujanitambua, ili kutoka mawio ya jua mpaka machweo yake watu wapate kujua kwamba hakuna Mungu mwingine ila mimi. Mimi ndimi Bwana, wala hakuna mwingine.
Amen. Anasema ya kwamba atakwenda mbele zako Koreshi, na nitafungua milango iliyofungwa, nitakupigania vita, nitakupigania. Anasema hapo mbele, na nitakupa mali na hazina za gizani, mali ambayo iliyofichwa mahali pasiri. Nitavua wafalme silaha zao ili wasiweze kukupiga, ni kwa sababu nimekuongoza. Kile ambacho nimekwambia asubuhi ya leo, ninakuombea Bwana akupiganie vita zako ili uweze kufikia kile ambacho ulikusudia kufikia, na kile Bwana alikusudia kukupatia, na kile Jehova alikusudia kukupatia. Kuna watu wako mbele zako, kuna watu wako na vitu zako, kuna watu wako na vitu zako, kuna watu walificha baraka zako, kuna watu walificha masomo ya watoto wako, kuna watu walificha hata mjengo wako. Bwana Yesu anaongea asubuhi ya leo ya kwamba akamwambia Koreshi, na kwa sababu ya anointing ya Yakobo nitakuongoza mpaka ufike, mpaka ufike, nitakuongoza mpaka ufike, mpaka ufike, nitakuongoza mpaka ufike, mpaka ufikie baraka zilizo zako. Asubuhi ya leo tuko na challenge ya kuomba Mungu. Koreshi mtumishi wa Bwana ako na Yakobo, wewe uko na nani atakaye kupigania? Ni mafuta ya nani inayokupigania? Ni nini kile ambacho utafanya ili ya kwamba uwe connected na yale mafuta na ule upako Jehova amepeana, ili ya kwamba ufikie hatima na kile ambacho Bwana alikusudia kukupatia. Asubuhi ya leo Ninakwambia kwamba huwezi kuwa na Mungu na ukakosa kufika kule unaenda. Huwezi kuwa na Mungu na ukaweza kufikisha watoto wako kwa masomo yao. Huwezi kuwa na Mungu na uanze nyumba na isimame. Huwezi kuwa na Mungu na uanze safari ukufie katikati. Huwezi kuwa na Mungu na ukufie katikati. Huwezi kuwa na Mungu. Igawa maroho zitainuka, igawa mapepo, igawa kuna madhabahu ya giza, igawa kuna visirani, igawa kuna mapepo zinaongea. Leo asubuhi ya leo nataka nikwambie, Bwana atanyamazisha kila roho, Bwana atanyamazisha kila mapepo, Bwana atanyamazisha kila utawala wa giza, ili ya kwamba mtu ambaye anamwamini Mungu akafike kule ambapo Bwana amekusudia kufika. Zaidi ya yote, kuwe na mito. Kuna Mungu ambaye atapeana instruction. Joshua, ukiangalia Joshua 3:15 inasema Jordan ikawa na mazoea ya kufurika wakati wa mavuno, lakini wakati Joshua aliambia makuhani, chukueni sanduku la agano mwende mkanyage maji. Maandiko inasema waliongozwa na wakavuka na maji ikawapa njia. Leo kuna mtu anapewa njia. Leo kuna mtu anaondolewa. Leo kuna mtu anaondolewa chochote kinafunga anga ya maisha yake. Mungu akupiganie vita. Uko kwa jangwa, Mungu akupatie nguvu ya kupenya kwa jangwa. Hagai hakuondolewa kwa jangwa, lakini Bwana alichimba kisima. Siombi uondoke kwa jangwa, lakini Bwana achimbe kisima jangwani. Siombi uondoke, lakini Bwana achimbe hapo. Wakasema huyu mama ako na Mungu, huyu mama ako na Mungu, huyu mama ako na Mungu, huyu mama ako na Jehova. Usitishwe na wanaoamini miungu. Miungu ni ubatili. Soma Isaia 44 verse 9. Wasikutishe wale wakusalimiao kazini, wale wakusalimiao ukienda kanisani na wamelala wakipiga ramli, wakifunga watu, wasikutishe sanamu zao. Maandiko yanasemaje? Isaia 44 mstari wake wa 9.
Wote wachongao sanamu ni ubatili, navyo vitu vyote wanavyovidhamini havifai kitu.
Wote?
Wote wachongao sanamu ni ubatili, navyo vitu vyote wanavyovidhamini havifai kitu.
Hey.
Wale ambao wanazitetea ni vipofu, ni wajinga, nao waaibika.
Amen. Maandiko inasema wale wanaoamini vinyago, wanaoamini uchawi, wanaoamini kwenda kwa waganga, wanaoamini kwenda kwa wapiga ramli, wanaoamini hizo vitu ambazo hazina miguu, hazina macho, maandiko inasema ni ubatili, lakini na wao watakuja kuhaibika. Sema amen. Waliolala wakikusudia mabaya juu yako, waliolala wakikusudia mabaya juu yako, walienda kwa waganga, walienda kwa wachawi, wakasema sasa amelala, huyu mama amelala na nyumba yake imelala, sasa tutasuguka boma tuwaloge wasije wakaa. Maandiko yanasema hawana akili, hawana akili, hawajui kuna mtetezi, hawajui kuna mtetezi. Hakuna mtoto hana baba, hakuna mtoto hana baba, hakuna mtoto hana baba, hakuna mtoto hana baba, hakuna mtoto hana baba. Na baba ulinda watu wake, baba ulinda watoto wake. Na kama wewe ni mwana wa Mungu na umelala, ukilala ambia damu ya Yesu inizingire, moto wa Roho Mtakatifu uzingire nyumba yangu na watoto wangu. We lala, wacha wapige ramli, wacha wasuguke shamba, wacha wasuguke ng'ombe, wacha waongee wakisema kushindwa kwako. Nobody can stop God direction. Nobody. Ubatili, kupiga kuroga, wale wanaokuroga wachana na wao.
Wacha waachie Mungu. Wale wanaongea mabaya yako waachie Mungu. Wale ambao wanasema watoto wako hawatasoma na wanaenda wanapiga ramli, waachie Mungu. Waachie Jehova. Waachie Jehova. Napoenda kuomba, nimekuja hapa asubuhi na mapema, nikamwambia Bwana, ninajua wamelala wakizunguka na wakipanga kushindwa kwa watu wako. Wamelala na wamekaa wakisema hawa hata waende kanisani, kazi zao hazitanawiri. Waende kanisani hawataendelea. Waombe Mungu kama vile Danieli aliomba Mungu. Lakini kuna mmoja alishuka malaika ni wa giza, akashika yule malaika wa habari njema ya Danieli. Lakini Bwana akasema, mbona Danieli aitane majuma matatu? Mbona huyu mama anaitana majuma matatu? Akatuma Mikaeli, enda ukanasue huyo malaika akafikishie Danieli baraka. Leo kuna malaika ataenda kunasua malaika wako wa baraka. Leo kuna malaika anaenda kuokoa malaika wa yule ambaye ametumwa akuletee ujumbe na habari njema. Salimia mtu mwambie nini yako imefungwa. Malaika wa Bwana ametumwa. Malaika wa Jehova, hata wewe umelala hapo umegojeka, unauliza ripoti iko kwa daktari, damu iko kule kwa rabu, unauliza matokeo itatokeaje? Naomba malaika wa Bwana akakoroge kile walikusudia kansa ikansoliwe. Wanakusudia. Nilienda kwa x-ray, daktari ananiambia wewe, kile naona ni homa, na mimi naongea habari ya accident, naona sinus. Amekuja. Mimi nataka nikwambie, never give up. Nakupatia hii, nakupatia hii wewe ambaye ni mgonjwa, wewe ambaye uko na shida, wewe ambaye uko na matatizo, wewe ambaye uko na shida. Nataka uamini Mungu asubuhi ya leo. Tunapoenda kuomba, uamini Mungu. Chochote waliweka cha kukuangamiza hakitakuangamiza katika jina la Yesu. Inua mikono yako hapo ulipo nikuombee. Morning glory ya leo ni morning glory ya maombi, ya kufungua, ya kunasua chochote kile kilinaswa. Safari yako, wale walio mbele kule wanasema hautaenda, wameshikana mikono, haijalishi. Alisema haitajengwa ukuta wa Jerusalem. Tunapoenda kuomba, Mungu wetu atatusaidia. Inua mikono yako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba asubuhi ya leo watu hawa nimewafikishia ujumbe. Wako mbali, wako karibu. Jehova, naomba mfalme wa falme, kiingia kwa maombi, ninaomba kibali, watu wapate uponyaji, kansa na kuondoa kwa jina la Yesu, ukimwi na kuondoa, asma na kuondoa, chochote kile kimewekwa mbele zako kinazuia destiny yako na kiondoa katika jina la Yesu. Ripoti mbaya nimeiondoa, ripoti ya jana nimeondoa, ripoti ya juzi ya kushindwa nimeondoa katika jina la Yesu. Navunja kila mikataba yote shetani ameweka. Asanti kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba atakuamini. Watu wa kuokoka, inua mkono yako moja moja, weka kwa kifua, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka na nimekiri Yesu ni Bwana. Basi ningetaka ya kwamba taendelea na maombi, tutaendelea morning glory ya leo iwe ni morning glory ya kuinua roho yako, ya kuinua kazi yako, ya kuinua maono yako. Usife moyo zaidi ya yote, usikiri kushindwa, ukiri kushinda. Basi tukipatana hapo main service, Mungu wa uzima akubariki na akuinue. Sema amen. Basi Simon, kabla nitatue hii, utaongoza watu kwa maombi, utaongoza watu.